Kama unataka kutoa tumbo, acha kutumia fast food. Hivi vyakula ambavyo vinapika sijui chips, sijui shawarma, hizi zote fast food zimepikiwa kwa seed oils, mafuta ya mbegu ambazo zinaharibu mitochondria yako, zimeongezwa addictive, zinasababisha dopamine, utamani kuacha chips. Kumbuka mitochondria ndio powerhouse inayodilika na vitu vyako vingine vyote vya utendaji kazi wa mwili wako. Kwa hiyo unajikuta labda usipokuwa na mitochondria nzuri utakuwa utashindwa kuchoma mafuta, ushindwe kutumia energy kwenye seli zako, utapata kansa na kisukari. Acha kula vitu vyenye sukari. Nazungumzia chocolate, sijui pipi, hivi vyote vina sukari. Yaani baya zaidi vinasababisha insulin spikes, blood sugar spike, na kitu kingine inasababisha matatizo kwenye ini, visceral fat, kwa sababu hizi pipi, chocolate, cake zote zina fructose. Acha kula wanga nyepesi, nikizungumzia wali, ugali, oats, chips. Hivi vyote ni vibaya, vinasababisha insulin spikes na vinasababisha kuishiwa nguvu, wanakuwa energy drainer. Yaani unakuta umekula kidogo umeshajisikia una nguvu, lakini baada ya muda nguvu zote zimepotea. Unapata maumivu, unajisikia umechoka, unajisikia kutetemeka. Ni kwa sababu ya ulaji vitu hivi vya wanga. So usipoacha hiyo hali itaendelea kuwepo tu, na itakuwa ni ngumu kuendelea kupunguza tumbo kama utaendelea kula sukari. Acha kula nyama za kiwandani. Nyama za kiwandani zina sodium, nyama za kiwandani zina saturated fat. Wamekataza usile nyama nyekundu, lakini tatizo sio nyama nyekundu, tatizo sio nyama zenye mafuta, tatizo ni bacon, tatizo ni sausage, tatizo ni nyama za makopo unazokula. Hiyo sodium waliweka kule ndio chanzo cha pressure. Nyama hizi zinasababisha inflammation tumboni, zinaua microbiome, zinasababisha kitambi na pia kuharibu mirija yako ya damu. Kitu kingine, vyakula vya kukaanga. Ndio unaweza ukawa umepika vyakula vizuri, labda viazi vitamu, lakini umekaangia mafuta ya mbegu, vina unnecessary calories. Mafuta yale ni chanzo cha inflammation, ni chanzo cha omega 6. Acha kunywa soda, kunywa maji tu. Hauhitaji soda ya aina yoyote, iwe zero sijui nini, no, hayo majina tu, sijui zero calories, sijui zero sugar, maneno tu ya kibiashara, lakini jitahidi. Kwa very addictive, ni kwa sababu ya monosodium glutamate. Kitu kingine, chakula usiku sana, kwa sababu ukishakula usiku sana huo unaingilia mchakato wako, system yako ya mwili inaitwa circadian rhythm. So utakosa usingizi, na ukishakosa usingizi utapata njaa zaidi, na ukishapata njaa zaidi utakula zaidi, na ukishakula zaidi kinachopelekea nini? Utaongezeka zaidi. So zingatia mambo haya kama unataka kupungua, na jitahidi kutembea, tumbo lako litamelt haraka.